Kutoka Kenya na Tanzania wamezidisha wito wa kushirikiana kwa karibu zaidi katika kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu maarufu TB katika maeneo ya mipakani, wakionya kuwa uhamaji wa wagonjwa na usiri wa kifamilia zinachangia pakubwa kuhujumu juhudi za kukomesha TB mpakani.
Kikao cha pamoja cha mapitio ya utendaji kilichofanyika katika eneo la Mabera, kaunti ya Migori, kumeweka bayana changamoto zinazokabili vita dhidi ya kifua kikuu kwenye mipaka ya Kenya na Tanzania. Wataalamu wa afya wanasema wagonjwa wengi huanza matibabu upande mmoja wa mpaka na kuvuka kuingia nchi jirani bila taarifa. Mratibu wa kifua kikuu katika eneo la mpakani, John Alila, amesema hali ya uhamaji wa wagonjwa bila mifumo ya uratibu inatishia maisha ya wengi na itaendelea kuongeza vifo iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa.
Needs that follow-up because they have to come to the facility on a weekly basis. But sometimes back we noted numbers getting lost to follow-up due to the fact that they're disappearing a long way during treatment, because we noticed that some of them are Tanzanians and they're going back to seek familial support back at home. But now that if they go the other side, it's difficult for us as medics in this other side of Kenya to do follow-up or cross over at the other side. So they end up getting lost follow-up. Some come back with complications, some even die.
Afisa wa kliniki ya kifua kikuu na ukimwi nchini ameonya kuwa vikwazo ngumu za serikali zinakwamisha juhudi za kuokoa maisha. Ameitaka serikali ya Kenya na Tanzania kushirikiana kuvunja vikwazo hivyo na kuweka kipaumbele kwa wagonjwa.
It is coming out from the meeting that apart from the communication barriers, there are also barriers previously that were identified as probably maybe somebody going the other side and the authorities do not allow them to move freely. So again, that is an issue that has brought us on board to just find a comprehensive conclusion to it. Because in a number of occasions, we have seen some of our healthcare promoters or those who are doing tracing have been harassed on the other side. But remember, if we work together as the two countries at the border point, this will be a matter of the past.
Kwa upande wake, mhudumu wa afya ya jamii Joseph Chacha amesema unyanyapaa unaozunguka kifua kikuu unasababisha familia kuficha wagonjwa, jambo ambalo anasema linachangia matibabu ya kucheleweshwa.
Challenges ambavyo huwaka tuna face a crossing border, cause kuna wenzetu ambao wako upande wa Tanzania. Kwa mfano, tumepata mgonjwa kutoka Tanzania, akiingia hapa kwetu anaingia vizuri, anapata dawa. Meanwhile, wakati kidogo anaweza aka default ile dawa atoke aingie nchi jirani ambayo Tanzania. Ukijaribu kwenda kumtafuta ili kumwongelesha ili aweze kurudia matibabu, kwa sababu wakati ambapo ameacha dawa muda mfupi tu anaweza akafa.
Wataalamu wanasisitiza kuwa kushirikiana kwa haraka kati ya Kenya na Tanzania ni hatua muhimu ya kuzuia kuenea kwa kifua kikuu. Wameonya kuwa bila hatua za pamoja, mafanikio ya miaka mingi katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo yako hatarini kuyeyuka.